Ni siku nyingine tena mtazamaji wa TBC1 tunakutana MEKONI. Lengo ni moja tu, kujifunza na kuongeza ujuzi wa mapishi. Tunajifunza mapishi aina mbalimbali ya vyakula, na leo tumekuandalia kitu kizuri sana kwa ajili yako. Usitoke katika TV yako, kaa hapo hapo, utakaporejea utajua tumekuandalia nini leo. Na leo mtazamaji wa MEKONI na kukutanisha na mpishi wetu huyu, atatuambia yeye ni nani, alafu leo anatupikia chakula gani. Karibu sana.
Asante, asante Godliver. Mimi naitwa Connie Henjewele na leo jikoni kwetu kwa MEKONI tutakuandalia supu ya boga pamoja na salad ya mboga mboga au vegetable salad.
Naam, kweli yako na supu ya boga inapikwaje?
Utaiona na ni rahisi sana sana sana.
Haya, basi tuanze sasa na mahitaji ambayo mtu atakiwa awe nayo ili kuweza kupika supu ya boga. Alafu baada ya hapo tutaenda mahitaji mtu ambaye atakiwa awe nayo ili kupika hiyo kachumbari ya mboga mboga.
Sawa. Yes, mboga mboga. Sawa.
Asante.
Katika kupika supu ya boga tuna mahitaji yetu hapa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hapa tuna maboga ambayo tumeyakata, tutaenda kuyachemsha kidogo na chumvi na pilipili manga. Tuna nyama ya kusaga ambayo tayari tumeshaiandaa kikombe kimoja, kitunguu cha kawaida pamoja na kitunguu maji, kitunguu kirefu au kitunguu kichanga. Tuna tui letu la nazi, chumvi, tangawizi ya unga, pilipili manga pamoja na unga ule unga wa dengu ambao wanatengenezea bagia. Kwa unachota tu kidogo kwa ajili ya kuleta uzito kwenye supu yako. Haya ndo mahitaji machache tu ambayo naamini unaweza ukayapata hata wewe hapo ulipo kwa ajili ya kutengeneza supu ya boga. Katika kuandaa vegetable salad au kachumbari ya mboga mboga, mahitaji yetu ni kama hivyo unavyoona. Hapa tuna broccoli, cauliflower na cabbage ambazo tutazikatakata kwa size ya katikati. Tutakuwa pia tuna kitunguu ambacho tutakichop pamoja na maharage machanga. Tutachemsha kidogo kwa maji. Tutakuwa tuna ndimu, hoho, karoti moja na kitunguu kichanga ambacho kina majani. Majani yanaleta harufu nzuri wakati wa kutengeneza chakula chako. Vile vile tutakuwa tuna mafuta ya olive au olive oil, chumvi pamoja na pilipili manga mwishoni kabisa kwa ajili ya kunyunyizia juu ya kachumbari yetu ya mboga mboga. Jiko letu kwa ajili ya kuchemsha maboga yetu. Maboga unaweza kama mimi sijamenya, ila ukipendelea unaweza ukamenya boga lako ukaliweka kwenye sufuria, na vile vile unaweza ukatoa mbegu ukachemsha bila mbegu, lakini mimi napenda kuchemsha na mbegu kwa sababu najua mbegu na zenyewe zina vitamins na zina afya katika mwili yetu. Basi tutachemsha mboga yetu, tutaweka na chumvi kiasi, kisha unaweka maji ya kutosha ili baadaye utumie maji hayo hayo katika supu, usiongeze maji mengine. Kwa hiyo tutaacha mboga yetu lichemke mpaka litakapolainika. Wakati tunasubiria mboga letu lichemke, tutaandaa vitu vyetu vingine. Tutaanza na carrot, tutaimenya vizuri. Karoti yetu tumeshaisafisha, tumeiosha. Kitunguu chetu tutakikata kidogo kidogo katika, tutakichop chop. Kwa mimi nitatumia hiki kifaa changu ili niweze kupata ile size ndogo kabisa. Kama huna, utapanga tu kitunguu chako vizuri, utakikata kidogo kidogo, tayari kwa ajili ya kuwekwa kwenye supu yetu. Weka. Size yetu iko tayari. Kwa hiki tutakutumia baadaye, na sasa hivi tutakata kitunguu chetu mara moja tu. Tutakata majani Tutayaacha makubwa hivyo hivyo kwa sababu baadaye hatutayasaga, na kitunguu chetu tutakikata katikati. Tutakiacha hivi ili tuweze kupata ile harufu nzuri kutoka kwenye kitunguu chetu. Tutaangalia majani yetu yako mazuri, basi hapa itakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuandaa supu yetu ya boga. Tuangalie kama mboga yetu itakuwa tayari imeanza kuchemka ili tuone kama tutakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea na mapishi. Sasa tutaangalia kama boga letu lipo tayari. Limekaa vizuri. Tutachoma kidogo na kisu, bado kidogo. Kwa hiyo tutaliacha liendelee kuchemka. Boga lipo tayari. Kwa hiyo sasa tunatumbukiza kile kitunguu chetu kwa dakika chache kabla hatujaenda kusaga boga letu. Kwa hiyo tutafunika tena mpaka kitakapolainika. Kwa hiyo sasa tunaipua boga letu, tunaacha lipoe kidogo, alafu tutatoa hii nyama kwenye boga kwa ajili ya kusaga na kuandaa supu yetu. Tukisha ipua boga letu, tutaliacha kidogo lipoe, alafu tutachukua kijiko na boga, tutaanza kutoa ile nyama, tutaiweka katika blender tayari kwa ajili ya kusaga na kutengeneza supu yetu ya boga. Sasa baada ya kuwa boga letu pamoja na vitunguu vichanga vimeshalainika, viko tayari kwa ajili ya kusagwa, tutachukua boga letu, tutatoa ile nyama na kijiko, alafu tutaiweka kwenye blender, tutaisaga. Tukishamaliza kuisaga, kuna supu yetu ile ambayo tumechemshia boga, ile huwa hatuimwagi. Kwa hiyo ndio tutakayoitumia katika kutengeneza uzito wa supu tutakaohitaji hapo baadaye. Sasa hapa tumeshapunguza maji yetu ambayo tulichemshia boga, na haya maji ndio tutaenda kutumia wakati wa kutengeneza supu. Na hili ndio boga letu kama unavyoona, tunasubiri kidogo ipoe ili tuweze kutoa nyama kwa ajili tayari ya kusagwa kwenye blender. Sasa hivi tunatoa nyama yetu, imepoa kiasi kwa ajili ya kuandaa kwenda kuisaga, alafu kisha tutengeneze supu yetu. Tunaweka boga letu sasa kwenye blender. Tukishaweka boga letu sasa tunakatia katia na karoti ili tuweze kuzisaga kwa pamoja. Tayari. Tumeshamaliza. Supu yetu imesagika kama unavyoona na imelainika sana. Tutaimimina kwenye sufuria yetu, halafu tutaendelea na mapishi. Sasa tunaenda kutengeneza supu yetu. Kwa sababu tutatumia nazi, tui la nazi, hatuweki mafuta kwenye mboga yetu. Vinginevyo tutakuwa tunaweka mafuta mara mbili, kwa sababu nazi tayari kama yenyewe ina mafuta ya kutosha. Kwa hiyo tutaweka kidogo tui la nazi, halafu tutaweka vitunguu ambavyo tumevichop chop na ile tangawizi yetu ya unga pamoja na unga wa dengu, vyote kwa wakati mmoja. Tutageuza kidogo na tutaacha vipate moto kwa kiasi. Tutaweka nyama yetu ya kusaga ambayo tulipika mwanzo na viungo mbalimbali, halafu kisha tunamalizia lile tui jingine, na kisha tunaweka yale maji ambayo tulipikia boga letu hapo awali. Hapa tumepata mchanganyiko wetu ambao una vitunguu, nyama ya kusaga, Pamoja na pilipili manga na tangawizi ya unga ambavyo tuliviandaa awali, tumeviweka kwa pamoja tayari kwa ajili ya kuongezea na ile boga ambalo tumelisaga kupata supu yetu. Tunasubiri nazi ichemke kidogo, alafu tutaweka boga letu ndani. Yetu imeshachemka pamoja na viungo vyake, tunamimina ile boga letu kwa kiasi kwanza, ili tuweze kuona uzito tutakaopata kama upo sahihi. Hapo nadhani tuongeze tena boga kidogo. Supu imekuwa nyepesi sana. Tayari. Hii itatutosha. Tumeshamaliza kupika supu yetu ya boga na tumeweka vikorombozo vyote vinavyohitajika. Tuende sasa kwenye maandalizi ya vegetable salad au kachumbari ya mboga mboga. Mahitaji yake ni haya hapa kama unavyoyaona. Kwa hiyo tutaenda kuyakata na kuyaandaa. Vegetable salad unaweza ukasteam mahitaji yote, alafu mwishoni ukachanganya kwenye bakuli pamoja na sosi zake, au la unaweza ukachemsha. Sisi leo tutachemsha. Njia rahisi na ni dakika chache tu kachumbari yako inakuwa ipo tayari. Hapo tutachukua maharage yetu machanga. Maharage tunayakata huku mbele na nyuma. Haya tutayaacha yawe makubwa hivi hivi, mimi naona ndio yanapendeza. Kisha tutatengeneza kitunguu chetu. Halafu tutakata hoho. Hoho yetu tutatoa tu huu mzizi hapa juu basi, na mwisho tutakata cauliflower pamoja na broccoli. Hizi tutaziweka kidogo kwenye maji kwa ajili ya kuzisafisha. Sasa hivi tunaenda kwenye kukata mahitaji yetu kwa ajili ya maandalizi ya mboga mboga salad au vegetable salad. Kwa hiyo tutaanza kumenya kwa karoti yetu. Tukishamaliza kumenya karoti, tutakata haya maharage machanga ambayo mimi napenda yabaki na urefu wake hivi hivi, tusiyakate katikati. Halafu tutamenya kitunguu kama hivi na kumalizia na hoho. Hoho tutatoa tu mzizi wake hapa katikati, lakini tutaacha na mbegu yake na tutachemshia hivyo hivyo kwenye mboga mboga zetu pamoja na mbegu mbegu zake. Halafu tuwiki kitunguu kirefu, kitunguu kichanga tunakikata katikati kama hivi, na tunamalizia na kuchambua cauliflower yetu pamoja na broccoli, na tunaenda kuziosha tayari kwa ajili ya kuweka jikoni kabla hatujamalizia kukata kabechi yetu.
Kata kabichi yetu hivi, na kabichi yetu tutaikata kubwa kubwa, hatutakata ndogo ndogo, tutakata makubwa makubwa, ambayo mimi napenda kwenye vegetable salad cabbage zionekane, zisiwe ndogo ndogo kama kwenye kachumbari, tuweze kutofautisha kachumbari pamoja na salad yetu ya mboga mboga. Basi kama hivi. Kwa hiyo hapa mahitaji yetu yote tunaenda kuyachemsha, au kama unaweza kustimu, una steam vile kwa mvuke, halafu baadaye tunavichanganya kwenye bakuli na vinaliwa kama kachumbari. Sasa hivi tunafanya maandalizi ya mboga mboga zetu. Tunaziweka cauliflower kwenye bakuli, kwenye sufuria kwa ajili ya kuzichemsha, pamoja na broccoli na vingine vyote. Haya majani yetu yanayoleta harufu nzuri na yenyewe tunayaingiza humu ndani, tunaweka pamoja na cabbage zetu. Hoho pamoja na hoho, ule upande wenye mbegu tutaukata, alafu tutauweka kama ulivyo kwenye sufuria yetu, alafu vile vipande vingine tutaviacha kwa ajili ya baadaye, tutaviweka vikiwa vibichi. Karoti tutakuja kuiweka baadaye, hatuitumii sasa hivi, na kitunguu pia tutakiweka baadaye. Kwa hiyo tunamimina maji kiasi, tunaweka jikoni kwa ajili ya kuchemsha kidogo. Hapa mboga mboga zetu tayari zipo tayari, na kama mnavyoona maji tumekadiria vizuri kabisa, yamekauka yote. Kwa hiyo tutaacha ipoe kidogo kidogo sana, halafu tutaweka vile viungo vyetu vingine na kupakua. Kwa hiyo mboga mboga yetu, salad ya mboga mboga, vegetable salad itakuwa ipo tayari. Mimi nimependa leo tukate kwa mduara kwa sababu hatutavichanganya sana kwenye kachumbari yetu, ila tutaviweka kwa juu na utavitafuna hivi hivi wakati vipo vibichi. Ukiamua siku nyingine unaweza ukakata vitunguu vyako mapande makubwa zaidi ya hivi, au unaweza ukavikatakata vidogo sana. Ni wewe tu jinsi siku hiyo utakavyojisikia. Na tukienda kwenye hoho zetu, tutazikatakata kwa design ya nusu mduara hivi. Hapo zimetosha. Tukishapakua ndio tutakwangua karoti yetu juu ya chakula chetu. Kwa hiyo haya sasa tuanze kupakua mboga mboga, salad mboga mboga yetu. Sasa tunapakua mboga mboga zetu. Kuna hiki kitunguu, kama hujapenda kukila unaweza ukakiacha, lakini vinginevyo kimelainika vizuri na kina ladha nzuri. Sisi tunakipakua pamoja na chakula chetu. Na ukiwa unachemsha mboga mboga zako, hakikisha bado zinabaki na ukijani. Zinabaki na ukijani ambao ni mzuri kwa afya, zinakuwa bado zina vitamins za kutosha. Katika mboga mboga zetu sasa tunaweka hoho zetu, tunaziweka tu kwa ajili ya kupendezesha kachumbari yetu. Kisha tunapanga vitunguu vyetu ambavyo tumevikata kwa mduara. Tunavipanga vizuri katikati kimoja, au ukiona havikai vizuri unaweza ukaweka hata kwa pembeni kama hivi. Sasa tunamwagia zile pilipili mtama kwa juu.
Alafu tunaweka olive oil na mwisho, kabla ya kuweka limau, tunakwangulia karoti yetu ile ambayo hatukuichemsha na mboga mboga. Na hii karoti utaamua unaiwekaje. Unaweza ukaikata ndogo ndogo au ukaikata kubwa kubwa au ukaikata ndefu ndefu ukaongezea katika ule mchanganyiko wetu. Na mwisho kabisa tunaweka limao yetu. Limao sio lazima kuiweka kama hutapendelea, lakini kama unapendelea unakamulia tu kwa kiasi. Hakikisha mbegu hazianguki kwenye chakula chako. Basi chakula chetu kinakuwa kipo tayari.
Mambo ya MEKONI haya, mtazamaji wa TBC1. Tazama. Hapa nimeshika supu ya maboga imechanganywa na nyama ya kusaga. Na pembeni yetu hapo
Hapa kuna vegetable salad au kachumbari ya mboga mboga.
sasa, mtazamaji wa MEKONI, ni ukaribishe mezani. Karibu mezani, mengi tutapata hapo hapo mezani tukifika. Karibu mezani mtazamaji, tumeshafika mezani, ila kabla ya yote naonja kwanza. Sasa hapa na supu ya maboga pamoja na kachumbari ya mboga mboga. Sasa nianze kipi? Nianze kuonja.
Anza supu ya boga
Nianze supu
ambayo ina nyama ya kusaga, chota mpaka chini.
ili nipate na nyama tu. Tamu.
Chumvi imekolea.
Chumvi iko sawa. Mimi sio mpenzi sana wa chumvi.
Basi.
Kwa hiyo hii kwangu mimi naona iko vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Mtazamaji, supu ya maboga ni tamu jamani, na nyama ya kusaga imewekwa na nyama ya kusaga na viungo vingine kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Ni tamu na inapendeza kwa kweli. Kwa muonekano tu naona na nyanya hii inapendezesha, yani imekuwa pambo fulani.
Tumepambia juu.
Hapo na yenyewe nitafuna baadaye.
Karibu sana.
Asante. Sasa nimemaliza hii, baki kuonja
Kachumbari.
kachumbari.
Nakuwekea kila kitu kimoja kimoja ili uweze kuonja kila kimoja, pamoja na kabechi zetu na kuwekea na lile jani letu na kabechi.
Nionje vyote.
Nadhani inatosha. Karibu.
Asante. Tamu pia. Mtazamaji, nimeonja kachumbari yetu ya mboga mboga. Nayo ni nzuri, ina kiladha hivi kizuri cha kitofauti. Sasa katika ulaji wa kachumbari, maana hivi tunajua ni vitu viwili tofauti. Mtu anaweza kusema huwezi kutengeneza chakula uweke supu ya maboga pamoja na hii moja kwa moja.
Yeah.
Lazima hii ijitegemee na hii pia ijitegemee.
Sawa.
Kwa upande wa kachumbari ya mboga mboga, mtu anaweza akala yenyewe kama yenyewe au akala na chakula
Kwa upande wa kachumbari itapendeza kama atakula na kitu kingine kwa pembeni ambacho labda kama ni nyama ya kuchoma au kuku, vyovyote vile vya choma choma, akala pamoja na kachumbari hiyo. Lakini hata kama akipenda kula na wali na kitu kingine kina mchuzi, sio mbaya. Hivi vinaendana na vyakula vya aina yoyote ile. Wale wanaopenda kuangalia miili yao zaidi wanaweza wakafanya huu ndio mlo wao wa usiku, kwa sababu unakula unashiba, na pembeni ukila labda mayai mawili inakuwa mlo kamili kabisa. Na kwa upande wa supu, hiyo supu unaweza ukaifanya kama ndio starter katika mpangilio wako wa chakula, ukaendelea na chakula chako cha kawaida ambacho umejipangilia kwa siku hiyo. Nzuri zaidi. Na pia supu hii ni nzuri kwa sababu kama mtu hapendi vitu vya wangawanga au labda ni mgonjwa hana hamu ya kula, supu ya maboga ni nzuri sana, inamsaidia kuleta appetite ya chakula.
ya chakula.
Yes.
Oh, basi tumepata leo kitu kizuri sana, supu ya maboga pamoja na kachumbari ya mboga mboga. Mtazamaji wa TBC1 Mekoni, tunashukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Mekoni, ambapo leo tumejifunza namna ya kupika supu ya maboga ambayo imechanganywa na nyama ya kusaga pamoja na kachumbari ya mboga mboga, imechanganywa mboga mboga za aina tofauti tofauti. Na mimi nimejifunza, na wewe wapo nyumbani unaweza ukajaribu kutengeneza au kupika kama tulivyojifunza siku hii ya leo. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa leo Mekoni tunaishia hapa. Tukutane siku nyingine muda na wakati kama huu hapa hapa TBC1. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, akiwepo mpishi wetu Koni Enjewele pamoja na mpiga picha wangu George Kasembe, mimi naitwa Godliver Yanga. Endelea kuitazama TBC1.